Na klabu ya soka ya mabingwa wa soka Tanzania Bara Yanga hii leo walikuwa na mechi ya kirafiki dhidi ya wenyeji Rhino Rangers katika mchezo wa kirafiki uliofanyika uwanja wa Ali Hassani wa Mwinyi mjini Tabora, na timu hizo zimetoka suluhu bin suluhu, mchezo wa kujipima nguvu kabla ya kuelekea Shinyanga kwa ajili ya mchezo wake na Stand United wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania. Naam, na tuendelee na habari na naibu waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo makazi Dr. Angelina Mabula ametoa wito kwa makampuni mbalimbali kuanzia katika kutoa udhamini katika klabu mbalimbali za soka zinazoshiriki ligi ya kuu ya Vodacom Tanzania, hususan timu za mikoani, kufuatia sasa vilabu vingi vinavyopewa kipaumbele ni vile vya Simba na Yanga kupata udhamini.
Dr. Mabula amesema hayo wakati akikabidhiwa basi jipya kwa ajili ya klabu ya soka ya Mbao FC ya jijini Mwanza na wadhamini wa kampuni ya GF Trucks katika hafla fupi iliyofanyika jijini Dar es Salaam. Amesema kuwa ni vyema sasa klabu zingine zikipata udhamini kutoka makampuni makubwa ili timu hizo ziweze kuwa na ushindani na kukabiliana vyema na timu za Simba na Yanga ambazo amesema uwiano wa kisoka unalingana tu na Mbao FC.
Mara nyingi tumekuwa tukiona makampuni makubwa yanaegemea upande wa Simba, wa Yanga, wakienda wanaenda Azam. Lakini wakumbuke kwamba Simba na Yanga kukua kwao na kupata wachezaji wengi wanatoka mikoani. Na Mwanza imekuwa ni kisima cha wachezaji ambako mara nyingi wanachukua wachezaji wengi kutoka maeneo hayo.
Katika hatua nyingine, Mabula kazichimba mkwara timu za jijini Dar es Salaam kwa kusema msimu huu wa ligi kuu Tanzania bara mabingwa wa soka wa ligi hiyo watatoka mkoa wa Mwanza, kwani timu ya Mbao kwa sasa ina kiwango bora kabisa.
Sisi kampeni yetu ni moja tu sasa hivi, kwa sababu ili kombe la Premier League ambayo miaka yote linabaki Dar es Salaam, nadhani kuna timu nyingi zinachipukia Mbao ikiwa ni moja wapo. Sasa sisi kampeni yetu kubwa ni moja. Kampeni yetu ni kuhakikisha kombe linahama Dar es Salaam, na hiyo inawezekana.
Naye mwenyekiti wa klabu ya soka ya Mbao FC Sorin Jashi amesema kuwa udhamini huo uliopata wa basi ni moja ya njia kubwa ya mafanikio ndani ya klabu hiyo ambayo kwa sasa imekuwa ikifanya vyema katika kuhakikisha inatoa ubingwa. Sambamba na hilo, amewashukuru wadhamini kwa kuendelea kuwaamini na kuwa na ushirikiano mzuri.
Inatusumbua sana, lakini kuendesha mpira ni kazi kubwa, lakini tunashukuru watu wanaendelea kujitokeza kwa ajili ya kusaidia Mbao.
Sisi hili ni jambo linaloingia katika vitabu vyetu vya kumbukumbu hapa GF Trucks and Equipment. Tunaamini kwa udhamini huu Mbao itaendelea kufanya vizuri, na si Mbao peke yake, pia mpira wa Tanzania.
Klabu ya Mbao FC ya Mwanza ni miongoni mwa klabu yenye timu imara ambayo imekuwa ikizisumbua klabu kubwa za soka ikiwepo Azam FC, Simba, Yanga na timu zingine zinazoshiriki ligi kuu ya Tanzania bara, kwani timu hiyo ndiyo makamu bingwa.